Mtazamaji, kwa upande wa michezo kimataifa ni kwamba kiungo wa zamani wa Arsenal Patrick Vieira amesema hofu yake ni kuwa timu yake hiyo ya zamani inaweza kuendelea kukosa ubingwa kama hakutakuwa na mabadiliko ya kiuchezaji, hasa kutokana na kukosa aina ya wachezaji wenye sifa ya kutaka ubingwa na wenye nguvu ya kupambana kama ilivyokuwa enzi zao. Mkongwe huyo ambaye alikuwa katika kikosi cha Arsenal ambaye kilicheza mechi 49 bila kufungwa kikijulikana kwa jina la The Invincible amesema Arsenal ilionolewa na Arsene Wenger inacheza soka zuri, lakini haina wachezaji wenye nguvu ya kupambana dhidi ya wapinzani imara. Amesema Arsenal ya kizazi chao ilikuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa na wengi wao walikuwa na nguvu kimwili, akitolea mfano wa wachezaji kama Dennis Bergkamp aliyekuwa anaweza kufunga, Thierry Henry alikuwa na uwezo mkubwa wa kufanya mengi, Sol Campbell, Jens Lehmann, David Seaman, wote walikuwa ni watu wenye nguvu na moyo wa kupambana. Bingwa mara nne wa medali ya dhahabu katika michezo ya Olimpiki Mo Farah anapanga kustaafu katika mbio za uwanjani baada ya kukamilika kwa mashindano ya dunia mjini London, ambapo pia huenda akajiunga na mbio za marathon mjini Tokyo mwaka 2020. Farah mwenye umri wa miaka 33 ndio mwanariadha aliyepata ufanisi mkubwa wa michezo ya Olimpiki nchini Uingereza kwa kushinda medali nyingine ya mbio za mita 5000. Amebainisha kwamba mwaka 2017 angependa kustaafu katika riadha uwanjani. Farah ambaye amemaliza wa nane alipokimbia mbio za marathon kwa mara ya kwanza mjini London miaka miwili iliyopita atakuwa na umri wa miaka 37 katika michezo ya Tokyo.